Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara kwa kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trend East Africa. Asante. Moyo wa Diamond Platnumz uko kwa Zari the Boss Lady na moyo wa Mama Dangote uko kwa Zari the Boss Lady. Mama Diamond Platnumz anasema kwamba watoto wote ambao Diamond amezaa na Zari the Boss Lady ni wake kabisa, hawana matatizo yoyote, kwani watoto hao wamefanana sana na Diamond Platnumz. Na hiyo mara nyingi imekuwa kawaida kwa Diamond Platnumz kumsifia Zari kuwa ni mama bora sana kwa watoto wake ambao ni Tiffah na Nillan. Watoto hao ambao wako South Africa kwa mama yao. Lakini imekuwa tofauti kwa wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amezaa nao. Juzi kwenye show Diamond alisema hivi.
Eti na mtoto Mobeto hatujafanana.
Hii inamaanisha kwamba Diamond ana wasiwasi na wanawake wengine ambao amezaa nao. Baada ya Diamond Platnumz kusema hivyo, watu wengi wakachukua picha ya mtoto alozaa na Hamisa Mobeto ambaye ni huyu hapa, ambaye mtoto huyu anajulikana kwa jina la Dylan. Mtoto huyu inasemekana ni mtoto wa Jaguar, ni msanii kutoka pale nchini Kenya. Hizi picha hebu ziangalie kwa makini, kweli huyu mtoto anafanana na Jaguar au anafanana na Diamond Platnumz? Kisha drop comment yako chini. Mama Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akisema kwamba mtoto huyu sio wa Diamond Platnumz na mtoto huyu hajawahi kupostiwa hata siku moja na mama Diamond Platnumz. Mtoto huyu amezua utata sana kupitia mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram. Diamond amekuwa akiumia sana, watu wakisema kwamba mtoto huyu sio wa kwake, kwani watu wanasema kwamba hana hata chembe ya kufanana na Diamond Platnumz, bali mtoto huyu amefanana sana na Jaguar, msanii kutokea pale nchini Kenya. Jambo hilo lilizua utata sana mpaka kufikia Diamond Platnumz kuimba nyimbo na kusema kwamba eti nasikia mtoto wa Mobeto sijafanana naye, eti nasikia Tanasha nimerudiana naye. Diamond inamuuma sana damu yake kuambiwa sio ya kwake, na hii inadhirika wazi, inatokana na mama yake kutoweza kumposti huyo mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobeto. Kuna kipindi mama Diamond Platnumz aligombana sana na Hamisa Mobeto mpaka Hamisa Mobeto kufukuzwa katika nyumba anokaa Diamond Platnumz. Mara nyingi Diamond akisikia na mtoto basi huwa anamtumia mama yake, na mama yake huwa anathibitisha kwamba huyu ndio mwanao au hapana. Lakini kwa mtoto wa Hamisa Mobeto, mama huyu aliweza kukataa na kusema kwamba hapana, huyu sio mwanao, huyu sio damu yako. Wewe ambaye unanisikiliza, ningependa useme kweli, huyu mtoto wa Hamisa Mobeto ni kweli wa Diamond Platnumz au hapana? Mara nyingi Diamond Platnumz na watu mashabiki zake wamekuwa wakichukua picha ya Tiffah na picha ya Nillan, lakini mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa akifananishwa sana na Tiffah. Midomo yao imefanana sana na baba yao Diamond Platnumz. Hii inaridhisha wazi kwamba Tiffah ni mtoto halali wa Diamond Platnumz. Hata juzi alipokuja mtoto wa Diamond Platnumz ambaye mtoto huyo alozaa na Tanasha Donna kutokea pale nchini Kenya, mama Diamond Platnumz aliweza kumfananisha mtoto huyo na Diamond Platnumz alipokuwa zamani sana, alipokuwa mtoto, na kusema kwamba hii ndiyo kopi yako. Mtoto huyo alifanana sana na Diamond Platnumz. Hii inaridhisha wazi kwamba mtoto Nasi ni mtoto halali wa Diamond Platnumz. Lakini utata unakuja kwa mtoto wa Hamisa Mobeto. Hebu fikiria ikiwa umezaa na mwanamke, yaani Hamisa Mobeto yuko katika hali gani kwa sasa? Yaani umezaa na mwanamume, lakini mama wa huyo mwanamume anasema kwamba mtoto sio wa mwanao, yaani wewe umezaa na mtu mwingine na kumsingizia mtoto wake amekuzalisha. Ikumbuke kwamba Hamisa Mobeto alikuwa yuko katika mahusiano na Jaguar. Jaguar ni mmoja kati ya msanii aliokuwepo pale nchini Kenya. Huyu ni msanii ambaye kuna wakati alikuwa anaishi Tanzania na kufanya misho zake nyingi Tanzania, na ameshawahi kushikilia nafasi ya ubunge pale Kenya. Sasa inadhaniwa kwamba Jaguar yuko katika mahusiano na Hamisa Mobeto. Kipindi hicho Hamisa Mobeto pia yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa inasemekana kabla ya Hamisa Mobeto kutembea na Diamond Platnumz, inasemekana mwanamke huyo alitembea na Jaguar, yaani mimba alibebea kutoka kwa Jaguar na kwenda kwa Diamond Platnumz. Mara nyingi mama ndiye anayetambua mtoto ni wa nani, kwa sababu yeye ndiye anahisi hisia kubwa ziko kwa mama. Haiwezekani hata siku moja mama kutoweza kutambua mtoto ni wa nani, na mara nyingi mama ndiye hutunza siri kubwa sana kwa mtoto. Hivi juzi kati kulikuwa na vurungati sana kuhusu nani baba halali wa Diamond Platnumz. Hiyo ikadhihirika wazi kumbe mzee Abduli sio mzazi halali wa Diamond Platnumz. Kumbe siri hiyo aliyokuwa nayo ni mama Diamond Platnumz. Kwa miaka mingi sana aliweza kuificha siri hiyo mpaka juzi kuifikia kuitoa. Kumbe mara nyingi mzazi wa kike ndiye mzazi ambaye anatambua mtoto ni wa nani. Kwa hiyo Hamisa Mobeto anatambua mtoto wa nani, lakini kutokana na picha ambazo watu wamekuwa, picha hizo zimekuwa na wasiwasi mkubwa kwa kile kinachodaiwa kwamba mtoto huyo sio wa Diamond Platnumz, mtoto huyo ni wa Jaguar. Ukiangalia sura, pua, macho yote yako kwa Jaguar. Watu wakasema kwamba bana, hapa Diamond Platnumz huna chako, huyu mtoto sio wako, huyu mtoto ni wa msanii wa Jaguar. Jambo hilo limekuwa likimuumiza sana Hamisa Mobeto kufikia kipindi kwamba huwa anakaa kimya, na kuna siku ameshawahi kufanya interview pale Wasafi na kusema kwamba mtoto yule ni wa kwangu mimi na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa akitoa huduma zote kwa watoto wake, hatujawahi kugombana hata siku moja na kudai kwamba yule mtoto sio kwake. Ila kuna watu ambao wasiopenda maendeleo ya mtoto, wanapenda kutugombanisha mimi na mzazi mwenzangu, lakini nasema kwamba mtoto huyo ni damu ya Diamond Platnumz. Ukweli anaujua yeye Diamond Platnumz na ukweli naujua mimi, lakini mashabiki na vyombo vya habari vitambue kwamba mtoto yule ni damu halali ya Diamond Platnumz. Hayo ni maneno alosema Hamisa Mobeto. Wewe kuangalia hizi picha una maoni gani? Je, ni kweli mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz au mtoto huyu ni wa Jaguar, msanii kutoka pale nchini Kenya? Drop comment yako chini. Thank you.